PKP with
Experience quality.
Karibu mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya PKP TV. Mitamboni utakuwepo nami Filipo Komba. Leo nitakuletea mtanange mkali kabisa, mtanange kati ya Mbawala pamoja na Chatu kama tunavyoona hapo. Mbawala akiwa amemwacha mama yake akiwa anaenda kutafuta malisho, na upande huo huo anapoenda kutafuta malisho ndipo kuna huyo Pythoness ambaye ni chatu mkubwa mwenye sumu ambaye anaelekea naye upande ule ule ambapo alipo huyu Mbawala. Mbawala akiwa hajui lolote, akiwa amemwacha mama yake, Chatu naye akiwa anamnyatia, akimtamani tamani, akiwa haelewi chochote, akiwa anaendelea endelea kula majani pale, Chatu naye akiwa anaendelea kujisogeza kuelekea kule kwa huyu Mbawala. Mbawala akawa hana la kufanya tena kwa sababu Chatu alisha timing, kwa hiyo akafanya kumgonga, na alipomgonga akamviringisha kama unapoona. Kawaida ya chatu huwa ana akikamata mawindo huwa anaviringisha windo lake, yaani kwa ajili ya kubana, tunasema mfumo mzima wa hewa ambao ni mapafu pamoja na mbavu. Kwa hiyo huwa anazibana mpaka hakikishe kile alichokikamata kinapoteza hewa na kufariki au kufa kabisa. Na hapa tunaona amembana yule mtoto wa Mbawala mpaka amepoteza maisha, huku mama yake akijiuliza kimetokea nini tena kwa mtoto wake. Basi mama mtu akawa hana la kufanya, hawezi kutoa msaada wowote, anashangaa pale. Hebu imagine unaona mwanao anauliwa au anafanyiwa kitu hichi na wewe ukiwepo, sijui utajisikiaje ungekuwa kama ni wewe mwanadamu. Lakini ndio hivyo, Chatu anaanza kumeza huyu Mbawala polepole, ambaye ni kama kitoweo chake, na mama yake Mbawala akiwa hana la kufanya, mtoto wake akipotelea katika tumbo la chatu. Chatu ana uwezo wa kutanuka, yaani anaweza wa kutanuka kiasi kwamba akameza kitu chochote chenye ukubwa ambao kwake yeye unamfiti kutokana na ukubwa.